Asifiwe sana. Sasa tunaweza kwenda kwenye neno la Mungu. Tunavyo vitabu vyetu vya masomo vinapatikana. Jitahidi upate nakala mbalimbali za vitabu. Kwa leo nataka tuangalie kwenye kipengele cha pili kinachosema kwa nini ulitolee sadaka jina lako. Lakini kabla ya kulitolea sadaka jina lako lazima ujiulize. Ukirudi kwenye somo letu ambalo tumejifunza, nimesema jina lako ni utambulisho wako. Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa 6 utaenda mstari wa 11 na wa 12. Anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Mstari wa 12, nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa na kuwatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uliye mwema, wewe umetupa jina sisi wanadamu lipate kutusaidia katika ulimwengu wa roho, lipate kutusaidia katika ulimwengu wa mwili. Leo ninasimama mbele zako kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana, ukajidhihirishe kwetu kama ulivyojidhihirisha kwa wengine. Uponye na kuokoa sawasawa na neno lako. Jina lako likadhihirike kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Biblia inasema waziwazi kwa habari ya jina. Yesu anasema Mungu wakati huo alikuwa anaomba, anamwambia Baba, jina lako ulilonipa. Kwa Yesu Kristo alipewa jina na Mungu. Kwa wale ambao wanafahamu, tunapolitumia jina la Yesu, maana yake tunatumia jina la Mungu. Yohana sura ya 5 mstari wa 43. Yesu anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei. Kwa hapa ambacho tunatakiwa tuangalie ni hili jina la Yesu Kristo ambalo nimefundisha nikasema lazima mwanadamu ukitaka ufanikiwe katika ulimwengu wa roho, ukitaka ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako ya kiroho, lazima ujishikamanishe na hili jina, kwa sababu ni jina lipitalo majina yote. Kwa Yesu anawaeleza Wayahudi, anasema waziwazi, nimekuja kwa jina la Baba yangu. Lakini tunapoongelea kwa nini tutolee sadaka jina lako la biashara ama jina lako la huduma ama jina lako ulilonalo, kwa nini ulitolee sadaka? Hiyo ndio swali. Wiki iliyopita nilisema kwa nini uliombee sadaka, kwa nini uombee jina lako? Leo swali langu linasema kwa nini ulitolee sadaka jina lako? Kwa kama ukuwepo wiki iliyopita, fuatilia masomo yako YouTube utaelewa. Tunatolea jina la Yesu sadaka ama tunatolea majina yetu sadaka kwa sababu jina la Yesu ni sadaka. Kwa sadaka haiwezi kuwa sadaka kwako mpaka utakapojua ni sadaka kwako. Kwa Yesu Kristo amekuja kwetu kama sadaka. Wako ambao walimpokea kama sadaka na wako ambao walimkataa, hawakumtambua. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hapa tunamuona Mungu anamtoa Yesu. Kutoa maana yake anataka umtambue Yesu kama sadaka. Kwa Yesu Kristo ni jina la sadaka.
Alikuja ulimwenguni afanyike sadaka kwa ajili yetu sisi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Yesu ni jina la sadaka. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe uliyekitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunaona maandiko yanatupeleka moja kwa moja kwamba Yesu Kristo pale msalabani hakufa kwa ajili yake, amekufa kwa ajili yako. Na kama kafa kwa ajili yako, Biblia inasema tulikufa naye, tukazikwa naye, tukafufuka naye. Bwana asifiwe. Sasa kama Yesu ni sadaka, tulikufa naye kivipi? Tukazikwa naye kivipi? Na tukafufuka naye kivipi? Yesu ni sadaka. Anakwenda msalabani, tumekwenda naye. Akazikwa, tukazikwa naye. Akafufuka, tumefufuka naye. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeketi pamoja naye. Kwa hiyo wewe huwezi kujitenga na huyo Yesu. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yesu anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, wewe uliyempokea Yesu ukaokoka, unabadilishwa. Unabadilishwa kinafasi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika ulimwengu wa roho unabadilishwa kinafasi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana. Yohana 1:12. Ukimpokea Yesu nafasi yake inabadilishwa. Unabadilishiwa nafasi katika ulimwengu wa roho. Unapewa nafasi nyingine kiroho ambayo kabla ya hapo hukuwa nayo. Biblia inasema Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 13. Kwa kitendo cha kuliamini jina la Yesu kinakuondoa kwenye nafasi ya uzaliwa wako wa kwanza kwa baba yako na mama yako. Unavishwa uhusika wa kiroho kwa sababu umefanyika kuwa mwana. Maana yake automatically Yohana 3:16 inakuhusu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa wakati Yesu anakwenda msalabani, wale wote ambao tumempokea tulikwenda naye kiroho. Tunakwenda naye kiroho kwa sababu yeye ndiye mdhamini wa agano. Tukaenda naye msalabani, tukafa naye msalabani, tukazikwa naye, na mwisho tukafufuka pamoja naye. Kwa kama alivyo wa mbinguni, Biblia inasema ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulichukua sura yake yule wa udongo, hali kadhalika tumechukua sura yake yule wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Kwa baba yako na mama yako unachukua uhusika, na hali kadhalika katika ulimwengu wa roho tunachukua uhusika wa Kristo kwa kumwamini yeye, tunafanana naye. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 47, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Mstari wa 48, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Mstari wa 49. Na kama tulichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika atachukua sura yake yeye wa mbinguni. Kwa hapa Mungu anataka utambue kwamba wewe kama mwanadamu kwa sura yako kabisa umechukua kwa baba yako na mama yako. Lakini kumbuka, kabla mwanadamu hajapewa mwili, mwanadamu ni roho. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mwanadamu ni roho. Lakini ukienda Mwanzo sura ya pili, mwanadamu anapewa mwili, ndio huo uliovaa wewe. Kwa Biblia inasema waziwazi, mtu wa kwanza ambaye ni Adamu aliyeumbwa alitoka kwenye udongo, mavumbi ya ardhi. Lakini Biblia inasema Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuisha, yeye ni wa mbinguni. Kwa hauwezi kufanana na Yesu bila kuliamini jina lake. Jina la Yesu ndilo linalotupa uhalali wa sisi kufanyika wana. Kwa ukilikataa jina la Yesu Kristo, umemkataa Mungu. Ukilikataa jina la Yesu Kristo, umekataa kufanyiwa badiliko la kiroho. Kwa sasa ninachokitaka kwako uelewe, katika mwili wa kawaida huu kwenda msalabani, lakini katika ulimwengu wa roho, wakati Yesu anakufa msalabani, tulikufa naye. Wakati Yesu anazikwa, tukazikwa naye. Wakati Yesu anafufuka, tumefufuka naye. Kwa hiyo Yesu kama alifanyika sadaka, tulikuwa ndani yake. Narudia, tulikuwa ndani yake. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunapona tukiwa wapi? Tukiwa ndani yake. Kwa Yesu anabeba makosa yetu yale ambayo tulimbebesha tukiwa ndani yake. Kwa lengo la Yesu kutolewa kuwa sadaka, maana yake na sisi tufanyike sadaka. Ndio maana Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu, ndiyo ibada yenu yenye kubalika mbele za Bwana. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa nini tutolee majina yetu sadaka? Biblia inasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inaposema itoeni miili yenu, maana yake kitendo cha kumwamini Yesu. Kwa habari ya dhambi unakufa, kwa habari ya maovu unakufa, ili uvae maisha mapya katika Kristo Yesu. Maana yake ulimwengu wako wa mwili unakuwa under control, au unakuwa chini ya udhibiti wa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema watawashangaeni watu watakapokuwa wanaona hamwendi mbio pamoja nao kwenye ulevi. Kwa nini? Kwa sababu mmejitoa. Kwa tunatoa miili yetu lini? Tunatoa miili yetu pale ambapo tunakimbia, au pale ambapo Yesu amekwenda msalabani akautoa mwili wake pale, na sisi tulikuwa ndani yake. Biblia inasema wala aliowachagua toka kuwekwa misingi ya dunia, si nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagueni nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomtolea Mungu, unapotolea jina lako sadaka mbele za Bwana, maana yake unakuwa unajishikamanisha na Kristo, unalishikamanisha jina lako kimadhabahu. Unasema Bwana, jina langu na jina lako viende pamoja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu alimtoa Yesu sadaka. Petro anamwambia Yesu, utakwenda msalabani. Yesu anasema rudi nyuma shetani, msalabani na kwenda. Kwa nini? Mimi Yesu ni sadaka. Kwa jina la Yesu ni sadaka na litafanya kazi kisadaka. Ukiliona jina la Yesu ni sadaka, na wewe jitolee sadaka ili ufanane na Yesu kisadaka. Kwa unapolitolea sadaka jina lako, unakuwa umewekeza jina la Yesu Kristo Kwenye jina lako. Point namba 1. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 33 na 34. Yesu anasema nendeni mkauze mlivyo navyo, mkatoe sadaka. Anasema sadaka zenu zilipo, ama hazina zenu zilipo, ndipo na nyinyi mtakapokuwepo. Kwa unapolitolea jina lako sadaka, maana yake unaliwekeza jina lako ndani ya jina la Yesu ili lifanye kazi. Ndio maana unaona kabisa kuna badiliko. Kwa Yesu anaposema leteni sadaka, mwekeze kwenye jina lenu au mwekeze kwenye jina langu, maana yake kutoa sadaka ni kuwekeza. Una deposit, unamweka mtu ndani ya jina la Yesu. Hesabu sura ya 6 mstari wa 27 anasema hivi ndivyo mtakavyowekeza jina langu juu ya Israeli. Kwa jina la Bwana Mungu linawekezwa. Linawekezwa kwa njia gani? Kwa njia ya sadaka. Kweli umeshamwamini Yesu Kristo, no problem. Lakini hatua ambayo ni ya muhimu ya kimatendo ni kulitolea jina lako sadaka. Ili jina lako uliwekeze ndani ya jina la Yesu. Sadaka yako ilipo ndipo na wewe ulipo. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 33. Yesu anasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali asipokaribiwa mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo utakapokuwepo na mioyo yenu. Kwa leo mimi naongelea jina lako. Jina lako liko wapi? Kwa maana yake jina lako usipolitolea sadaka, wako watakaotoa sadaka kinyume. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 21:22 utamuona mtu mmoja mfalme wa Babeli alibeba sadaka maini ya mnyama, akabeba vibuyu, akabeba na jina la Yerusalemu, akaenda kulifunga njia panda. Wakati anatoa sadaka anasema, Yerusalemu na kubomoa, Yerusalemu nabomoa kuta zako, Yerusalemu nabomoa malango yako, Yerusalemu nakamata watu wako. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 22. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Akatikisa mishale uko na uko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomorea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomorea juu ya malango na kufanya maboma na kuyajengea ngome. Anasema mstari wa 23, jambo hili litakuwa kwao kama uganga na ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini hautaufanya uovu kumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili watu wakukamate, wanashughulikia jina lako. Ili watu wakukamate, wanashughulikia jina la biashara yako. Ili watu wachawi na waganga wakukamate, hawakimbilii kwenye biashara, wanakimbilia jina lako kwanza. Huyu ni nani? Wakishalijua jina lako, wanakwenda hatua ya pili ya kulitolea sadaka. Ushahidi wa maandiko ni Ezekieli 21 mstari wa 21 hadi 23. Huyu mfalme wa Babeli alikuwa na majeshi. Hakuanza kurusha mishale, hakuanza kupiga mabomu. Alichoanza, alianza kuroga. Wakati anaroga, amebeba jina la Yerusalemu. Yerusalemu ni jina la mji, Yerusalemu ni jina la biashara, Yerusalemu ni jina la ndoa, Yerusalemu ni jina la huduma, Yerusalemu ni jina la elimu, Yerusalemu ni jina la kazi, Yerusalemu ni jina lako. Kwa Mungu hujitambulisha katika majina. Kwa hapa mfalme anafanya uganga, ana mkuki mkononi. Kwa wale wengi ambao mnafahamu, waganga huwa wana mishale, waganga wana vibuyu, waganga wanatoa kafara. Na huyu alikwenda kisawasawa, alikwenda na mshale. Kwa mshale ulikuwa ni silaha yake ya vita. Kwa anasema nataka niwapige hawa kwa mishale, niwateke hawa. Anakwenda na mshale kwa ajili ya kumpiga Yerusalemu.
Na kwa Mungu tunapoenda, tunaenda na mishale yetu kuiombea. Tunaambia mchungaji vipi? Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Biblia inasema basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wetu. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Akasema, lifungueni dirisha linaloelekea mashariki. Akafungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana, mshale wa Bwana, mshale wa Bwana wa kuishinda Shamu. Kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ilikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungelipiga Shamu hata kuiangamiza. Basi sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa nataka nikupe picha. Upande wa waganga kuna mishale, upande wa Bwana kuna mishale. Huyu Elisha ni nabii. Mfalme wa Israeli anasema tumezungukwa na maadui. Anakwenda kutaka maombi. Kwa tunaona hapa Elisha anamwambia shika silaha zako za vita. Akashika, na huyu akaweka mikono juu ya mikono ya mfalme, alafu akasema piga mshale. Kuna watu unalala unaona unachomwa kisu. Kuna watu unalala unaona unapigwa mshale. Kuna watu unalala unaona unafungwa kamba ama unakabwa. Hiyo ni halisia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa usije ukapuuza. Ukilala usiku unaota unapigwa mishale, unapigwa panga, unapigwa si vitu gani, unashambuliwa. Maana yake hiyo ni halisi upande wa pili. Lakini wengi mnaishia kusema nimeota ndoto mbaya. Hapana, sio ndoto mbaya, ni taarifa. Hiyo ni taarifa kwamba uko vitani, jipange. Wana mishale, una mishale. Wana madhabahu, una madhabahu. Wana mganga, una mchungaji. Nenda geuza mshale wako ukapige Shamu na utawashinda. Mtu anajitingisha, nimeota ndoto mbaya sana, nimeona naangushwa kwenye mlima. Subiri uanguke. Kwa ulimwengu wa roho, vita vya ulimwengu wa roho vinapiganwa kiroho. Jana nilifanya ziara moja ya makusudi, nikaenda sehemu moja panaitwa Bujora, Mwanza. Pale kuna utamaduni wa Wasukuma. Kwa nilipokuwa napita kila eneo najaribu kuangalia kuna nini, nikafika kwenye utamaduni wa Kisukuma upande wa uganga. Nilikuta mishale, nilikuta mkuki, nilikuta vibuyu na kadhalika na kadhalika. Kwa yule mtu akawa ananipa maelezo, mimi naelewa anachokitafuta pale. Kwa kama kwa waganga kuna mishale na kwa Mungu kuna mishale. Silaha za vita vyetu ni za kiroho. Kwa hapa tunaona waziwazi kwamba huyu mfalme anakwenda wa Babeli, anataka bomoe. Akapeleka mishale yake kwa mganga kuianoint. Mkononi ameishika Yerusalemu kwenye mkono, anapiga kura. Wale watu walipigwa na wakakamatwa. Biblia inasema ajizania amesimama, aangalie sana asianguke. Kweli mchungaji, tunalindwa na nguvu za Mungu, ndio maana anasema niite nami nitakuitikia. Kwa jina la Yesu Kristo halimlindi mtu ambaye aliiti limlinde. Jina la Yesu halilindi mtu ambaye alihitaji. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa Yesu anasema jina ulilonipa nilimewapa hawa. Kumbe lazima utake kupewa, utapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Yohana 17:6, jina ulilonipa nimewapa. Anapewa anayeomba kupewa. Lakini leo kuna watu wanafikiria kwamba jina la Yesu litawalinda kwa sababu ni Wakristo wa kanisa fulani. Hiyo ni habari nyingine. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa lengo la kanisa ni kukufundisha njia sahihi ya kuelekea kwenye hilo jina vizuri. Lakini leo ukiona kwamba unatakiwa kuomba uombi, maana yake umepigwa. Zaburi 2:8, Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Wewe uombe unalala, unapewaje?
Kwa hakuna ambaye anakwenda mbele za Bwana Mungu mikono mitupu. Ukitaka jina lako lisomeke kwenye madhabahu ya Bwana, litolee sadaka. Anasema sadaka zako zilipo ndipo nao utakapokuwepo. Linakuwepo lini jina? Uwezi ukatenganisha jina lako na sadaka zako. Litolee sadaka jina lako ili liwepo mahali ambako sadaka zako zipo. Usipotoa watakupeleka kwa mganga njia panda, watakupeleka kwenye vibuyu. Na maandiko nimekusomea, nitakupa na mengine kama unataka. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Palikuwa na mtu mmoja, mtu wa Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 za mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio, Kornelio, Kornelio. Anaitwa jina Kornelio. Malaika wa Bwana analijua jina, katumwa kwa Kornelio, akamuita Kornelio. Haleluya! Akamuita Kornelio. Kornelio akamtazama sana, akaogopa. Akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hapa tunaona Kornelio anatajwa kwenye madhabahu ya Bwana kwa sababu kulikuwepo na vitu viwili, kulikuwepo maombi, kulikuwepo na sadaka. Malaika wa Bwana kutoka duniani alitoka madhabahuni pa Bwana akatumwa, anaambiwa nenda kamwambie Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika. Na jioni ya leo sala zako na sadaka zako zifike. Lakini leo tunasimama kwenye sadaka. Sala tulijifunza wiki iliyopita, kwa nini tuombee jina? Kwa kipengele cha pili, kwa nini tutoe sadaka? Kwa unapotoa sadaka, maana yake sadaka zako zilipo ndipo na jina lako litakapokuwepo. Kwa kama jina lako liko madhabahuni pa Bwana, nani anaweza kuwa juu yako? Hayupo. Kama jina lako liko madhabahuni pa Bwana, nani anaweza kukuroga? Hayupo. Kama jina lako liko madhabahuni pa Bwana, maana yake Mungu anasema Zaburi 91 ule mstari wa 10 hadi wa 12, hutapatwa na mabaya yote kwa sababu atakuagizia malaika zake wakulinde, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu. Wanaoagiziwa malaika sio kila mtu, bali wale ambao Mungu amewakusudia na wanajulikana mbele yake. Lakini leo naweza katamba, Bwana umesema Zaburi ya 91, naomba Bwana utume malaika wako waje kwa hapa. Hapana, Kornelio alikuwa anatoa sadaka. Biblia inasema Kornelio alikuwa anaomba na kutoa sadaka. Kwa malaika anatumwa kwako pale penye sababu. Malaika walitumwa kwa Yesu alipokuwa msalabani kama sadaka. Wakati anaomba, Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47, utasoma habari za Yesu akiwa anaomba. Yesu akiwa anaomba, anasema Baba nakwenda msalabani, Baba najiweka wakfu, sasa niko tayari kuwa sadaka. Biblia inasema Mungu akatuma malaika akamtia nguvu. Isoma Luka 22:43. Mungu akatuma malaika. Malaika anatumwa kwa sababu kuna sadaka madhabahuni. Andika, malaika anatumwa kwenye madhabahu ambapo pana sadaka, kwenye madhabahu ambapo kuna maombi. Kwa hili malaika atumwe kwenye nyumba yako, lazima uweke maombi na lazima uweke sadaka kama Kornelio. Unazidiwaje na waganga wa kienyeji? Hawawezi kufanya uganga wao bila sadaka. Kwa lazima uelewe shetani uyaiga ya Mungu. Una biashara itolee sadaka, una jina litolee sadaka, una ndoa itolee sadaka. Kila chenye jina kinapaswa kuwa represented mbele za Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:28-29. Mpeni Bwana Mungu utukufu, enyi jamaa za watu. Leteni sadaka, leteni sadaka mje mbele zangu. Kwa unapoenda mbele za Mungu siende na mbwembwe, peleka jina lako, peleka jina lako likiwa limebebeshwa sadaka. Yesu ni sadaka, utafanana naye kisadaka. Lakini bahati mbaya watu wa Mungu hatujafundishwa jinsi ya kupigana kiroho.
Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha za vita vyetu si za mwili bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nenda Waamuzi 13 utamuona Samsoni kabla hajazaliwa. Pale unamuona mzee Manoa na mke wake wameletewa ujumbe kwamba mmekaa utasa miaka mingi, sasa nakwenda kuwapa mtoto, mtamuita Samson. Angalia alichokifanya mzee Manoa, Waamuzi sura ya 13, soma yote. Mzee Manoa akamwambia malaika wa Bwana, usiondoke. Usiondoke hapa malaika wa Bwana, kwa sababu umetupa jina. Hebu tutoe sadaka kwa ajili ya hilo jina. Wakachinja mwanambuzi, wakatoa sadaka. Sema amina kwa jina la Yesu. Samson ni jina la sadaka. Kwa hiyo Samson hajazaliwa, anajulikana mbele za Bwana kupitia ile sadaka. Waamuzi sura ya 13 inawekwa sadaka kabla ya Samson. Kwa hiyo jina lile linatolewa sadaka, Waamuzi sura ya 13. Yesu anakuwa mwokozi pale alipofanyika sadaka msalabani. Kwa hiyo agano jipya linaanzia msalabani, halianzii Yesu alipozaliwa. Damu yake ilipokwisha kumwagika, ile Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Agano lipo kisadaka, agano lipo kisadaka, agano lipo kisadaka, agano lipo kisadaka, agano lipo kisadaka. Wokovu upo kisadaka, baraka zipo kisadaka. Nje ya hapo umechemka. Kwa mtu asikudanganye. Ndio maana shetani alipambana sana, alipambana sana kuhakikisha Yesu afufuki. Wakaweka mawe, wakazuia kila kitu ili asifufuke. Maana yake unapokwenda msalabani, ukazikwa, ukafa, usipofufuka maana yako umekufa. Lakini ashukuriwe Mungu, siku ya tatu Yesu alifufuka ili maisha yetu sisi yawe yamefufuka kibaraka, yamefufuka kimaono, yamefufuka kiustawi. Sisi hatumo kaburini, tumefufuka pamoja naye. Alipo ndipo tupo, alipo ndipo tupo, alipo ndipo tupo. Jina la Bwana ni ngome imara, wanaolikimbilia watakuwa salama. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Fahamu hayo my friend. Ukienda kuabudu ukaenda kienyeji kienyeji utaumizwa. Ezra 5:4 wakasema tutafutieni majina, tutafutieni majina. Wakawauliza majina ya watu wanaofanya kazi hii ya ujenzi, kazi hii ya biashara, kazi hii ya kilimo, kazi hii ya ufugaji ni akina nani na nani. Kwani watafute majina? Walitafuta majina ili wayaroge yasifanye kazi ya ujenzi, wasifanye kazi iliyostahili kufanyika. Kasome Ezra 5:4. Wanabeba majina wanayapeleka kwa waganga. Nenda kwa waganga kawaulize. Kuna watu wengine wamezikwa kwenye vina virefu vya bahari. Kuna watu wengine wamezikwa kwenye majabali, wamepeleka majina huko Dar, lakini unalala kwenye jabali. Unasema mchungaji, mimi nashangaa kila siku nikilala naota liko nyumbani. Jina lako liko nyumbani, haliko tauni hapa. Hapo unazurura tu. Oh mchungaji, ninaota mimi jina langu naona shule niliyosoma primary mwaka 47 bado niko pale pale darasani. Jina lako limeandikwa kwenye daftari la shule, attendance register. Hujawahi kutoka mpaka leo. Kwa watu wengi wamekwama kwa sababu wameacha majina yao nyuma, hawakuokoka na majina yao. Leo nakufundisha mwana wa Mungu, sala zako na maombi yako yafike mbele za Bwana. Peleka sadaka yako, semea jina lako. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo mama, hata kama wakilizika jina lako, maadamu unajua cha kufanya, oh my God, waweke mawe, waweke mawe, wachimbe shimo refu. Biblia inaniambia siku ya tatu malaika wakatumwa, wakaja wakaviringisha jiwe. Nami natangaza liko jiwe litaviringishwa ili wewe utoke. Lipo jiwe litaviringishwa ili maisha yako yatoke. Hautakaa kaburini, hata kama amekutupa kwenye mitaro ya baa, kwenye mitaro ya ukahaba. Leo natangaza kwa jina la Yesu, liinue jina lako, mwambie Baba majeshi, mimi sio kwenye mitaro, mimi sio kwenye baa, jina langu ni jina la kimadhabahu, sitakaa kwenye madampo. Kama unanielewa sema amina ya kueleweka. Mwambie Baba na ulitolee jina lako sadaka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Andiko la mwisho kwa sasa hivi, Mwanzo 18. Ibrahimu anaambiwa atazaliwa Isaka. Anaambiwa atazaliwa Isaka. Mwanzo 18.
Akaweka mkate, akaweka sadaka ili Isaka azaliwe. Mwanzo 18 akaweka sadaka ili Isaka azaliwe. Kuna watu hamwezi kupiga hatua mpaka mtakapoyatolea majina yenu sadaka. Isaka hawezi kuletwa kwenye maisha yako kama hakuna sadaka inayosababisha Isaka azaliwe. Ibrahim alipotoa sadaka, wale malaika wakara wakamwambia sasa tayari majira kama haya mwakani Sara anazaa. Bwana asifiwe. Jina likifungwa, usipolifungua umeumia. Isaya 22:22 na ufunguo. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi, na ufunguo wa biashara, na ufunguo wa ndoa nimeweka begani mwake, naye atafungua, hapana atakayefunga. Jioni ya leo unalifungua jina lako. Nilifundisha wiki iliyopita nikasema siku ya leo wale ambao wameelewa tunakwenda kuyainua majina yetu mbele za Bwana, tunayatolea sadaka. Ninachotaka uelewe ni nini? Usipojua ulimwengu wa roho unafanyaje kazi, utapata shida kwenye ulimwengu huu. Niliwaambia wiki iliyopita, kabla Israeli hawajafika nchi ya ahadi, walirogwa katikati hapa. Na aliyewaroga aliroga jina. Watu hawapo, yeye anaroga jina. Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, watu wanarogwa kabla hawajafika. Kwa watu wanafahamu mtoto uliyemzaa anaelekea wapi. Watu wanafahamu ndoa yenu inaelekea wapi. Watu wanafahamu huduma yenu inaelekea wapi. Watu wanafahamu biashara yako inakoelekea. Wanaona katika ulimwengu wa roho. Inawezekana wewe unaamka asubuhi hujamwambia Mungu macho yangu yapate kuona. Omba macho yako yaone unakoelekea pia. Lakini watu wa ulimwengu wa roho wanapoweka kafara zao wanaanza kuvuta jina, wanasoma kilichomo ndani ya jina. Watu wa Moabu wakalisoma jina wakagundua hili jina la Israeli limebeba kitu. Mfalme Baraki akamfuata mganga anaitwa Balamu akamwambia, mzee, njoo niroge. Kuna watu wanakuja hawajafika, wakifika hapa mimi sina biashara, wakifika hapa mimi sina ndoa, wakifika hapa mimi sina hiki. Akaanza kuwaroga kabla hawajaja. Unaweza ukawa na mtoto aliyorogwa, unaweza ukawa na huduma iliyorogwa, unaweza ukawa na biashara ambayo imesharogwa. Wewe unafikiri unafanya biashara, kumbe ilishapigwa juju kabla ya. Wengi wenu mnasubiri, umekwama ndo unatoa sadaka. Sadaka hutolewa kabla ya, sio baada ya. Unataka jina lako liende ngazi gani? Achia sadaka ya ngazi hiyo. Ukisubiri uende kwenye ngazi hiyo utoe sadaka, na kwambia utasubiri sana, hautafika hapo. Ngazi unayoitaka kuna mwingine anaitaka. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Mnaweza mkaitwa wengi kwenye nafasi fulani, kwenye kazi fulani, ukashangaa pamoja na maombi yako hujaenda kwa sababu huna sadaka mbele. Naongea nawe my friend. Nasema naongea nawe my friend. Kwa sadaka lazima itolewe kabla ya, sio baada ya. Unataka kukaa kwenye nafasi fulani, toa sadaka before. Kwa watu wa Moabu wakatoa sadaka kwenye nchi yao, Israeli haijafika, ila wamesikia wanakuja. Mtu mmoja alipata kazi, akapangiwa kwenda mkoa fulani. Barua ikatangulia kwenda kule. Aliyekuwa anakaa kwenye ile nafasi akajua sasa ameletwa bosi mwingine. Alichokifanya yule mtu akawahi akaenda kwa mganga akajitengeneza. Na huyu kakurupuka alikokuwa anakurupuka kule, anakwenda ofisini kuripoti. Siku ameripoti ndio siku yake ya mwisho kuingia ofisini mpaka leo. Alipokaa kwenye kile kiti akasaini madokumenti siku ya kwanza, mpaka leo hajarudi kwenye ofisi hiyo. Kwa nini? Alipewa kazi, hakuitolea sadaka nafasi. Wote waliompokea, wote waliompokea, wote waliompokea amewafanya kuwa. Kwa usipokee cheo kwa sherehe, pokea cheo kwa sadaka. Usipokee biashara mpya kwa sherehe, pokea biashara mpya kwa sadaka. Usipokee position mpya, nafasi mpya kwa sherehe, pokea nafasi mpya kwa sadaka. Kwa huyu mama analinda nafasi kwa sadaka, anasema kwa jina ulionipa nimewalinda hawa. Yohana 17 mstari wa 11 12, kwa jina ulionipa nimewalinda hawa. Kwa jina la Bwana linalinda, na kuna wengine wanalindwa na majina ya miungu. Position inalindwa, Nafasi inalindwa, biashara inalindwa, ndoa inalindwa, huduma inalindwa, jina linalindwa. Kwa jina lako ulionipa nimewalinda hawa. Ndani ya jina la Yesu kuna ulinzi. Ndani ya jina la Yesu kuna ulinzi. Ukitaka akulinde, weka sadaka za kulindwa. Yohana 17, soma mstari wa 6 na mstari wa 11 na 12, au soma yote uelewe. Lakini leo nataka ulindwe kwa pambio tu. Naongea na wewe my friend. Nakaribia. Ufahamu haya yatakusaidia. Lakini ninachotaka ukielewe ndio hicho. Kwamba Mungu amekupa nafasi, unaitumiaje nafasi? Balamu anaroga, Balamu anaroga, wakachinja ng'ombe 21, wakachinja kondoo 21, wakajenga madhabahu 7. Wanamshughulikia mtu ambaye hajafika. Wewe unasubiri uingie ndani ulale, waje si wabomoe mlango wakubebe usiku, unaona unapelekwa. Huo muda watu hawana tena wa kunyoa nywele. Na ukinyolewa nywele ni bahati kwamba angalau umejua unarogwa. Kuna watu wanakurogwa bila kupigwa chale, wanakuroga bila kunyoa nywele, lakini mambo yako hayaendi. Hujui kama umerogwa. Afadhali aliyenyolewa nywele anaweza kuingia kwenye maombi. Kama hujanyolewa, si unaona mambo yote gawiza. Unanielewa my friend? Sio lazima akupige chale. Israeli anafika, jamaa ameshafanya kabisa. Mganga alipoliita jina likagoma, akaita mara ya pili likagoma, akamwambia Balaamu, akamwambia Baraki, hapa hakuna uganga wala uchawi. Hesabu 23:23. Hawa hawarogeki. Kwa nini hawarogeki? Mungu wao ana nguvu. Na akamwambia hawa kabla hawajatoka Misri walitoa sadaka kutoka 12. Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye milango mnakopita, kwenye biashara mnakokwenda, kwenye ndoa mnazoingia, anasema malaika wa uharibifu hataingia kwenu. Mungu anaangalia damu, haangalii porojo. Kwa hawa wanakwenda chini ya agano la damu. Miaka 40 damu inanena mema, sadaka inanena juu yao. Waebrania 11:4, kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka ingawa amekufa, sadaka zake zikinena. Walipofika Hesabu 25, Balaamu akamwambia Baraki, hawa huwezi ukawaroga hawa. Ili uwaroge wafarakanishe na Mungu wao. Akamwambia anafanyaje mzee? Hawa andaa sherehe ya kuwakaribisha. Chinja sadaka kwa Mungu wako Baali Peori. Wakizila tu hizi nyama za manuizo, Mungu wao anahama. Watabaki wao, utawatandika. Kasome Hesabu 25. Kwa wakati wale wamefika, wanaripoti tu Moabu, akakuta mapochopocho. Unaonaje unaenda kuripoti ofisini, unakuta sambusa, kalimati, kabibi, kababu zimewekwa mezani pale. Karibu bosi mpya na juisi. Hujui aliyeandaa na nani, unafika unasema hiyo si ndio bosi. Zaga zaga limeanzia kule mpaka kule. Kumbe usiku kucha watu wote wamelisagulia. Akila azimike, akila asiwe na madaraka, akiwa asiwe na nguvu. Kwa hawa walipofika wakafikiria ni keki, wakafikiria ni chakula, wakafikiria ni kinywaji, wakaanza kula. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mnapokwenda Kanani mtakula mana, sio pilau. Safari yao ilikuwa inaendelea. Safari yao ina maana. Wakaiweka mana chini, wakala pilau. Saa hiyo hiyo watu, kasome pale Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, walikufa watu wangapi? Watu wakashikwa na magonjwa yanaitwa tauni, wakafa. Watu wakafa si kwa sababu kuna mtu, uchawi ulikuwa ndani ya chakula. Kuna uchawi huwekwa ndani ya sadaka na baraka huwekwa ndani ya sadaka. Unapompa Mungu sadaka, manako umempa chakula ili akubariki. Hivi ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Wekeza. Lakini ukitoa sadaka kama unatoa kodi huku umenuna, hujui sababu ya sadaka, shauri yako. Wokovu wako una mambo mengi ndani. Kuokoka ni jambo moja, kuomba jambo la pili, kutoa sadaka jambo la tatu. Vyote pamoja vinaenda pamoja. Kwa watu hawa wakala wakafa, kilichowaua sadaka. Watu hawa wakamshinda Farao, kilichofanya wamshinde sadaka ya Pasaka. Kutoka 12 walitoa sadaka wakashinda. Hesabu 25 wakala sadaka wakafa. Maana yake ni nini? Ukila zaka kwenye biashara yako umekufa. Narudia, ukila zaka ya biashara yako, biashara inakufa.
Kwa kuna vitu Mungu amesema usile. Usile zaka ya biashara yako, usile zaka ya kipato chako, usile sehemu ya kumi, ni takatifu kwa Mungu, kila wafa. Kwa hawa walipigwa marufuku wasile vitu mpaka wafike nchi ya ahadi. Wao wakala njiani bwana. Sisi hatujala pilau siku nyingi, mimi nina matatizo, sina kodi, sina karo ya mtoto, mimi lazima hizi zaka siwezi kupeleka, ngoja kwanza ni solve problem. Endelea ku solve problem, but you are going to be a problem. Kwa uwezo ukachukua zaka ukara, alafu ukasema una solve problem. Unaendelea kuwa problem, ndio maana mna maisha magumu ambaye hayana mwanzo wala mwisho wa magumu yake mpaka utakaposhika adabu. Kasome Biblia vizuri. Alisema msile wakara, msile vyakula vyao, wakara vyakula vyao, wakafa. Hesabu 25, kilichowaua ni sadaka. Sio kila sadaka inamuinua mtu, kuna sadaka nyingine zinanyonga watu. Mwambie jirani yako usijinyonge kwa sadaka. Kasome Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi 11. Anania na Safira walijinyonga wenyewe. Wakara zaka wakafa, wakara sadaka wakafa, ukila sadaka wafa. Kwa ni lazima uelewe haya Mungu ambaye ameyafanya kwako na kusudi lake ni nini. Sasa tunakwenda kuomba. Nimekwenda haraka haraka, lakini naamini Mungu yupo kazini. Tulisema tunatoa sadaka zetu kwa ajili ya majina. Kama ulijua hilo na umeandaa sadaka yako, sogea mbele. Chukua bahasha, utatoa wiki ijayo. Somo linaendelea hili. Inawezekana ukuwepo. Na pia Jumapili iliyopita niliongelea maombi, inawezekana sikuenda ndani kama nilivyoenda hivi. Kama ukuelewa, chukua bahasha wiki ijayo katolee sadaka jina lako. Lakini wakati Jumapili naongea niliongea tu kwa haraka haraka, inawezekana ukuelewa kwa nini nitolee sadaka jina. Leo najibu swali. Inawezekana ukuelewa, lakini ukielewa utaelewa. Kwa nini tuombe? Toa sadaka. Tunakuombea. Lakini kwa nini tutoe sadaka? Unaweza ukawa na sababu, unataka kuwa mkurugenzi, unataka kuwa na kazi, unataka kwenda sehemu fulani, lazima uitolee sadaka jina lako. Kuna watu wanasubiria kwenye radio kuombewa. Sogea mbele, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. Wewe ni Mungu wa uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba unitetee. Leo naliinua jina langu mbele zako Mfalme. Navua roho ya kufa kufa juu ya jina langu kwa damu yako Yesu Kristo. Jina langu hili Bwana nalitenga na majina ya waganga na wachawi, nalitenga na majina ya majina afuga majini. Bwana, siku ya leo naomba uniinue, naomba uniinue, naomba uniinue, naomba uniinue, naomba uniinue. Jina langu nalitaja mbele zako kwa jina lako Yesu Kristo. Nalishikamanisha jina langu kwa maombi yangu na sadaka zangu. Baba, niinue siku ya leo. Wako waliolifuta jina langu leo naliandika upya. Anza kuandika upya, anza kuombea jina lako. Rabataka sairabo. Baba, naombea majina ya wateule wako Mfalme, wako waliozuiwa katika ulimwengu wa roho. Leo naondoa raba kairabo vile vizuizi vilivyowekwa. Kila mmoja simama, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga lango la bahari, tunapiga mishale yao walioinuka kutubomoa. Rakataka raba sairabo, rakataka raba sairabo, ondaraba kairabo riandaraba oraba kasakaraba. Ombea jina lako, ombea jina la biashara yako, ombea jina la familia yako. Walizika jina lako, leo napiga pepo waliowekwa kwenye jina, hawatakaa kwako, hawatakufunga tena. Walizika jina lako, liinue jina lako, semea jina lako kwa damu ya Yesu Kristo. Orabako sakaraba, orabatakarabako, riandaraba sandaraba, orabako ntaraba sairabo, orabako takaraba, ondaraba sandaraba karaba. Omba, semea jina lako, winulie Bwana mikono. Orabaka sakaraba, ondaraba kairaboria. Walikubebesha mabaya, yakatae mabaya. Walikubebesha magonjwa, yakatae magonjwa. Walikubebesha rahana, ikatae rahana. Walikubebesha misiba, kataa misiba kwenye jina lako. Orabako sakaraba, jina la ukoo wako waliliweka kaburini, kataa kuwa kaburi. Inua mikono.
Yako. Hii ni ibada itakayokusaidia. Bwana fungua njia. Wako waliolala, wako wanaolala makaburini, majina yao yalifungwa, wengine wamewekwa njia panda. Leo natawanya njia panda. Orabako sakaraba, orabataka sakaraba, orabako sakaraba. Kila jina Baba tunaliinua mbele zako, tunaita utakatifu wako, tunaita majina yao, wakuachilie sasa. Toka pepo uliyekamata jina, biashara yao ilifungwa, walimpiga mshale. Leo nachomoa mishale, leo nachomoa mabaya. Hayatakaa kwako, hayatakaa kwako, hayatakaa kwako. Orabasakaraba, indarabako rabako, riakataka sakaraba. Baba inua jina, jina lako liinuliwe. Orabasakaraba, ndarabakairaboria. Uinulie Bwana mikono. Hii ni saa yako ya kushinda, hii ni saa yako ya kuinuliwa, hii ni saa yako ya kuponywa. Sema neno juu ya jina lako, sema neno juu ya jina lako. Usinyamaze. Wafa wako waliokwenda makaburini wakasema juu ya jina lako. Tamka juu ya biashara yako, tamka juu ya jina matoto yako, tamka juu ya jina lako. Iko nguvu inatembea. Orabako sakaraba, aliye na imani aombe. Orabako sakaraba, orabaka sakaraba, indaraba kairaboria, indaraba sandaraba, orabakatakaraba, orabako sakaraba, riandaraba sairabori. Baba, tunaachilia sadaka juu ya madhabahu yako. Kila jina linalotoa sadaka Bwana ukaliinue, na wainua Bwana watoto wako sasa wanaachilia sadaka zao. Orabakosaka indarabakairabo. Bwana mtakatifu, wapokee hawa, pokea na majina yao, pokea na sadaka zao, sadaka zao zilipo ndipo na wao watakapokuwepo. Inua biashara yako, inua jina lako, inua familia yenu, inue hilo jina kwa jina la Yesu Kristo. Orabakosakarama, ondarabakasakaraba, orabakatakasa, indarabakosairabo. Katika jina la Yesu tunaachilia baraka sasa, tunaachilia mkono wako wende pamoja nao, uwalinde hawa Bwana, uwafanikishe hawa, uwabariki hawa, uwatunze hawa, wape neema hawa. Orabakosaka riakatakaramako indarabasairaboria rakatakaramako riandarabasairabobo rakatakasikaraba. Funguka na uwekwe huru waliorogwa Bwana, waondolee uchawi sasa, waondolee magonjwa sasa, waondolee balaa sasa. Rikasakaramako riakasakarabako riakasakaramako. Naachilia nguvu yako, naachilia uweza wako, utembee katikati yao Baba, na wainua hawa. Aramakosa, anza kuachia sadaka yako, toa sadaka yako mbele za Bwana. Mungu aweza apokee sadaka, Bwana apokee sadaka yako. Orabakotaka sakarama indarabakontarabasika orabakantarabasairabo orabakantarabasairabo orabakantarabasairabo. Weka sadaka zako mbele za Bwana, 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 weka sadaka zako mbele za Bwana. Jifunze kuombea jina, jifunze kulitolea sadaka jina. Usikubali kufa, usikubali kuzikwa, usikubali kuharibikiwa, usikubali kupigwa. Orabakosakaraba riakatakarabakosa orabakotakasakaraba rakatakasakaraba orabakotakasakaraba rambatoko sakaraba rimbatakaramakoria rakatakasakarama orabakosikaraba. Inua mikono yako sasa, simama kwa miguu yako, inua mikono yako sasa. Mungu wa utukufu, mikono imeinuliwa. Mungu wa uweza na nguvu katawale.
Asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega.
Amen.